Lazimisha. Chama ni uamuzi ya mtu, kama kanisa tu. Makanisa ni mingi, we unaenda hii, unachagua hii, unakataa hii, namna hiyo. Na mimi nimeshughulika na niko na wamama zaidi ya 200 kwa West Pokot County, ambaye wengine wanatoka Sigor, Kacheliba, lakini hatuja kutana, lakini tumeandikisha hiyo UDA ambaye tunaita Dr. Ruto Movement Women League. Kwa hivyo tuko kwa county na mimi ni kiongozi yao. Unajua kakae, kwa chama ni kama kanisa. Machama ni kama kanisa. Na chaguo ni ya mtu mwenyewe na roho yake. Wengine wataenda Yuda. Sisi kama Pokot hapa wengi wako kwa Yuda, yani UDA. Na wenye wanasema chama ya Pochon, hiyo ni uamuzi yao na wako na haki yao kwenda ile wanataka. Sisi tunaenda chama ambaye inaleta viongozi pamoja na wanaangalia maslahi ya watu wote, sio ya Pochon, sio ya Wakenya. Sisi tunaenda chama ambaye watu wengi wako na wanaangalia mbele kusaidia wana Kenya na sisi kama Wapokot. Kwa hivyo chama.
We will welcome any kind of formation that tends to build us stronger. But of course, I cannot speak on behalf of His Excellency the Deputy President and even Raila, who are my senior most leaders. That is for them to decide. If they want to merge, is actually for them to decide. Ni mjumbe wa Kacheliba constituency na nilichaguliwa kwa chama ya PDR, ikimaanisha Party for Development and Reform, ambaye ilikuja ikageuza jina kuwa UDA, United Democratic Alliance. Nikiwa kwa bunge saa hii, hii ndio chama ambaye imeniweka kwa bunge na tumenuia kuijenga, kuimarisha chama haswa kwenye kaunti yetu ya West Pokot. Tulichagua tukiwa wachache, but 2022 we want to capture the entire county. We are interested in capturing all the seats, kuanzia seat ya ugavana, useneta, wajumbe, women rep, hadi ward level. So this is a party to watch. We want to take everything. Na our intention is to reciprocate for the good deeds that we go through His Excellency the Deputy President. This party being associated with him, we are fully behind him. And as the sitting MP on the same party, we are committed to ensuring that leadership of 2022 comes through this party. And I've been elected, I've been appointed to spearhead the committee on UDA Face of Kenya that sits at national level to ensure that we put in place interim leadership for the party before we embark in the elections of party officials in the near future.
Tunasikia kaunti pia.